Naweza nikasema Bwana Chibu ajipange, aangalie vizuri kwa vijana wake, kwa ile ambalo wanaenda kulifanya.
Kwa vijana wake hao.
Walitaka kufungana wale, walitaka kuharibiana maisha kabisa, ila saizi wameungana. Alafu kumbuka ni Harmonize na Rayvanny, sio PNC, ni Rayvanny na Harmonize.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
Kuna tetesi kwamba Rayvanny anatamani sana kufanya kazi na mwanamuziki Harmonize kabla ya mwaka huu haujaisha. Labda kwa mtazamo wako unaonaje mawazo hayo ama idea hiyo ya Rayvanny kufanya kazi na Harmonize mwaka huu 2023? Karibu.
Unajua Rayvanny kwa sasa hivi kwenye mziki kidogo ameshuka.
Rayvanny ameshuka.
Kwenye mziki wa bongo hapa kidogo ameshuka. Ukisema wake top 5 pale za wasanii anaweza kuwa kwenye namba 4. Japokuwa mwanzoni alikuwa ni namba 3. Ushaelewa eh? Kwa sababu sasa hivi utamweka Diamond obviously atakuwa wa kwanza, utamweka Harmonize wa pili, wa tatu sasa hivi utamweka Marioo. Ushaelewa? Wa nne ndio unaweza ukasema umweke Rayvanny, lakini anaweza pia kama anachuana na Jay Melody.
Rayvanny.
Anaweza kwa sababu Jay Melody amekuja na ngoma hit sana hapa katikati. Nafikiri hilo liko wazi.
Kwa hiyo Rayvanny
Rayvanny asipokuwa makini hata namba 4 atatoka ataenda namba 5. Ushaelewa eh? Sipendagi kumweka Alikiba katika hao wote, maana hao wote hao ni watoto wake. Mimi nampenda Diamond, ila Alikiba muache kama Alikiba. Ushaelewa? Yule tayari ni kama kaka. Ni sawa na leo hii umlinganishe Jay-Z na kina Chris Brown na kina Kendrick Lamar. Hata kama ndio wanakuwa na trend, ila tayari yule ni kaka yao. Ushaelewa? Ambaye alianza muda, alishafanya mengi, alishatoa hiyo mianya. Sitaki kumweka hapo. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo kama Rayvanny anataka kufanya ngoma na Harmonize, anafanya na Harmonize sababu Harmonize sasa hivi ni msanii namba 2 kwa Tanzania. Na namweka tu namba 2 basi. Ila ukiangalia Harmonize level alizofikia sasa hivi, anaweza kawa, unajua hata darasani kuna ile mnakuwa mnaweza mkawa wote wa kwanza eh. Kwa anaweza kana ni namba 1 na Diamond kwa sasa hivi. Inawezekana. Ila tu atapitwa kidogo kwa sababu Diamond tayari ana jina, ana ushawishi mkubwa zaidi yake. Kwa hiyo Rayvanny ameangalia kwamba ni msanii gani ambaye sasa hivi yupo hot, msanii gani ambaye sasa hivi ni wa moto. Akaona ni Bwana Konde Boy. Umeona eh?
Rayvanny naye ameangalia kwa upepo kidogo.
Ameangalia kwa upepo. Lazima, kwa sababu wale wameelewa katika hali ya kuangalia upepo. Ni watu ambao wanapenda kuangalia upepo unaenda wapi, wanapita nao. Kwa hiyo ameshaona upepo wake sasa hivi utaenda kwa Harmonize, na hivyo kwa sababu amerudi vizuri, naona wanakomentiana vizuri kwenye Instagram, kwenye posti zao. Akaona ngoja apite tena na jamaa, kwa sababu Paranawe kumbuka ilienda vizuri.
Ile Paranawe.
Paranawe ilifumua vizuri sana. Na mbona ndani ukiangalia Harmonize alifunika ile ngoma. Ile ngoma Harmonize alifunika.
Kwa hiyo kwenye Paranawe Harmonize alitisha mle ndani.
Alitisha maana Rayvanny alipita ile verse yake ya pili pale, ila alivyoingia Bwana Jeshi kule verse ya mwisho ile aliua sana. Sijui na venye kaswiti katami na kajua ua na kanavojisha ua ua. Umeona, unakumbuka ile verse? Ile verse ilikuwa ya moto sana. Ile verse ndio ilimaliza. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama anaenda kufanya ngoma na Harmonize Rayvanny, basi ni kwa sababu ameona kuna impact. Harmonize mtu mzito sasa hivi. Ashikiki babu. Huwezi kumweka Harmonize na Rayvanny kwa sasa hivi. Harmonize yuko level za mbali. Kwa hiyo Rayvanny ameangalia fursa. Kwa hiyo apite nayo, asichelewe. Sasa Harmonize asimbanie. Ila mimi naamini Konde Boy atafunguka, hatambania. Hana noma yule.
Vijana wale walikuwa kwa bosi wao moja.
Walikuwa kwa bosi wao mmoja, yakatokea lotokea, sasa hivi wameamua kufanya ngoma pamoja. Na hii naweza nikasema Diamond aiangalie sana. Watoto wana balaa wale. Wale wana hatari. Wale wameshiriki kumwandikia Diamond ngoma nyingi sana. Sasa kama sasa hivi ametoka kwake na wanaamua kuungana hivyo, naweza nikasema Bwana Chibu ajipange, aangalie vizuri kwa vijana wake, kwa ile ambalo wanaenda kulifanya.
Kwa vijana wake hao.
Walitaka kufungana wale, walitaka kuharibiana maisha kabisa, ila sasa hizi wameungana. Alafu kumbuka ni Harmonize na Rayvanny, sio PNC, ni Rayvanny na Harmonize. Nafikiri unanielewa. Ni watu balaa. Yeah. Kwa hiyo Diamond angalie kinachokuja, sio kitu cha kawaida hapo. Hatari sana hiyo.
Diamond si ndio huyu jamaa ambaye aliweweseka juzi pale Jangwani?
Kijana anaonekana apate muda wa kupumzika. Apate muda wa kupumzika.
Ndio maana aliweweseka.
Yule naye ana mambo mengi bwana. Yule anaweza kama ameweseka kwa mikogo. Diamond utamweza? Anaweza kama ameweseka kwa mikogo. Unajua wasanii tena kidogo ile kuonesha kwamba ni yaani zile tembea wanatembeaga kina Quavo, Wanatembea kina yani wasanii fulani hivi. Kwa hiyo wabongo wanaweza kusema kama ameweseka atakuwa pumziki vya kutosha. Kwa sababu hiyo kesi ya Diamond kutoka kupumzika sio mara moja. Hadi meneja yake ashakwambia hapumzika. Aende taratibu. Ila kama kwa upande mwingine yule atakuwa ameweseka mikogo. Ndio Tandale yule. Kwa hiyo lazima aoneshe kwamba ile kama anaweseka kama haweseki hivi. Sio unajua tena Chibu Diamond Platnumz. Yeah.
Unakumbuka ile ngoma ya Paranawe? Nakumbuka Rayvanny alishawahi kusema kwamba yeye ndo aliandika Paranawe, au sio? Tunakumbuka hiyo?
Nakumbuka alishakuongea hicho kitu ambacho mimi kwangu mimi cha kipuuzi. Unajua mimi mwenyewe naimba. Sijafanikiwa kutoa video, ndio maana watu wengi labda wanifahamu kwenye huko. Ila natunga audios na hivyo vitu kama hivyo. Maana hata mimi mwenyewe nishakutungia msanii mkubwa nyimbo. Siwezi kumtaja.
Ulishawahi kumwandikia mwanamuziki?
Kuandikia msanii mkubwa nyimbo ila siwezi nikamtaja.
Ni nani huyo?
Siwezi nikamtaja, tulivyoongea sipaswi kumtaja.
Sasa mbona Rayvanny aliongea kwamba yeye ndo aliandika Paranawe? Yaani ukishafanya jambo lazima uweke wazi ili watu wajue.
Mimi kwangu mimi siwezi ngajua makubaliano ya Rayvanny na Harmonize alikuwa ni yapi, kwamba anaruhusiwa kusema aliandika. Unajua kuna watu wengine wanaandika nyimbo alafu anakuambia hii nyimbo katika makubaliano yetu sitaki ionekane kwamba songwriter ni wewe. Yeah. Kwa hiyo ipo hivyo. Ukiwa kama msanii ukimwandikia mtu nyimbo na hakutaka wewe ujulikane, haina haja wewe kuongea ongea. Ni utoto.
Kwa mtazamo wako unadhani mambo
Kwa sababu mpaka uliamua kuandika ukaona yeye akae pale, maana yake umeamini wewe na tafiti. Nani? Michael Jackson alishakuandikiwa nyimbo na R. Kelly.
Michael Jackson
Sio kwamba aliandikiwa, R. Kelly alishaandika nyimbo na akaiimba. Ile nyimbo ya You Are Not Alone. Alishaiandika na akaenda studio akaiimba tayari ili kuitoa. Lakini kila R. Kelly akijisikia, anaona hapana, mbona hapa anatakiwa akae Michael Jackson? Kila akijisikia anaona mimi sijafiti hii nyimbo. Hapa nitakuwa kama Michael Jackson. Na akampa ile nyimbo Michael Jackson You Are Not Alone, ikawa bonge la nyimbo.
ngoma ikaenda viral.
Nafikiri ni moja ya hit song za Michael Jackson. Lakini mbona haikuvuma kiivo? Ni Michael Jackson mwenyewe alikuja kuzungumziaga. So wabongo wafike hapo kumwandikia mtu nyimbo haina haja ya kusema, kwa sababu kwa nini uliona yeye anatakiwa akae pale? Kwa hiyo Rayvanny alileta ujinga, lakini mimi naamini kwa sasa hivi amekaa sawa. Kama wamekaa sawa, wafanye ngoma na hiyo ngoma iwe kali. Wasilete ngoma za ajabu ajabu. Maana unajua hawa watoto ndio wanataka walete ile kwamba sasa hivi tumekuwa tumetoka, tunataka tuende vizuri na tunaweza tukampindua Diamond. Ila mimi nawaambiaga chonde chonde Rayvanny na Harmonize. Kuweni makini. Wawe makini na mtu anaye deal naye. Kudeal na Diamond Platnumz sio kitu kidogo. Lile jitu sio la kawaida. Lina akili, linajua nini hivi kwanza unajiuliza kwa nini sasa amenyamaza? Mshawahi kujiuliza nyie PTV kwa nini sasa hivi Diamond ametulia?
Sasa ameishiwa
Babu, ngoma ikinoga tuliza mzuka.
kwamba Diamond
Ngoma ikinoga tuliza mzuka, usijifanye wewe unajua kuleta zile mbumbo sana kwenye mziki. Sasa hizi kila mtu anatoa mziki, underground anatoa sana ngoma. Diamond kwa vile alivyo ameshapimia kwamba sasa hivi watoto wako kasi. Ushaelewa? Sasa ningeingia sasa hizi kwenye changanyikeni. Acha kwanza aende na kasi. Yaani kama ile mtu anapimia upepo wa mtu. Wewe unapigana ngumi, unarusha ngumi nyingi kama Mayweather. Unarusha ngumi nyingi kama Pacquiao. Mimi Mayweather nakupa hii. Sikilizia dude ambao anakuja kuletea Diamond.
Dude.
Mtashangaa. Kwa hiyo mimi nachotaka niwaambie Harmonize na Rayvanny, wawe makini. Ngoma atakayoitoa iwe kali mno, la sivyo utaenda kuaibika, wale watoto watakaa watanyamaza, watatulia.
Yaani unyama wa Rayvanny.
Nisikilize. Rayvanny, Harmonize wawe makini. Ngoma nitakayoiachia watulie. Kwanza sema tu ndio hivyo. Wangekuwa wanaweza waipitishe kwa ilete kwanza kwangu nikague. Mimi najua muziki mzuri bro. Sawa, hata kama ndio mimi sijulikani na nani huko fresh. Ila mimi najua muziki mzuri. Wailete ngoma nikague afu nitaambia inafaa. Walete ngoma tatu afu mimi nitaambia hii inafaa. La sivyo atapinduka.
Sawa, kitendo cha Rayvanny na Harmonize, yani kama yani muunganiko huu wa Rayvanny na Harmonize kwamba wana mpango wa kumshusha Diamond, japo kuna mashabiki wanasema kwamba Rayvanny na Harmonize hawataweza kumporomosha baba yao, kaka yao ambaye aliwaonesha njia.
Diamond alijiita Simba. Kwenye hizi falme za Simba zilivyo hata kwenye msituni. Wewe kuna kipindi kinafika mtoto anaweza akamshusha baba. Au mtu mwingine akaja akamshusha, akashusha anayemiliki sehemu ile. Kwa hiyo obviously huwezi kuniambia Rayvanny anataka sio namba moja. Ni uongo. Kwamba Rayvanny ana ile kwamba kwa sababu Diamond alinitoa basi acha nimwachie namba moja. Au Harmonize kwa sababu Diamond alinitoa acha nimwachie namba moja. Hamna hiyo kitu bro kwenye hii dunia.
Kwa hiyo
Kila mtu anapambania awe namba moja.
namba moja inagombaniwa.
Inagombaniwa, namba moja inagombaniwa. Ameikalia Diamond bado, ila inagombaniwa. Ushaelewa?
Kwa hiyo Diamond namba moja.
Diamond namba moja, hiyo haipingiki.
Lakini kuna watu wanataka kumshusha pale.
Na watu wanataka kumshusha pale.
Ila wakazi wanayo. Ukishakusikia kwamba kufa utakufa lakini cha moto utakiona. Pale kweli kazi wanayo. Wewe ngoja nikuulize mwenyewe, kumshusha Diamond unachukulia rahisi? Kwa sababu kumshusha Diamond cha kwanza uwe bonge, uwe na akili sana. Unajua kwa nini mama yake anamuita Nasibu kichwa? Ushakujiuliza kwa nini mama mzazi? Sio mimi, mama yake mzazi anamuita Nasibu kichwa. Ana akili. Sasa akili ikiwa vizuri kwenye hii dunia umeshatiki.
Nasibu kichwa.
Na akili kwanza. Yule ana akili nyingi, anajua wakati fulani nifanye nini. Kazi wanayo. Sasa wewe una akili za kumzidi. Na wewe ni unaweza kuwa na akili ya kumzidi babako aliyokutoa, anayejua muziki unataka nini. Ndio maana nasemaje, siwakatishi tamaa, ila kazi wanayo.
Labda kama kweli ikitokea ngoma ya Harmonize na Rayvanny, ngoma hiyo labda mapokezi yanaweza akawa ni ya hali gani ama yakawa ya kiwango kipi?
Watoe ngoma kali. Wakitoa ngoma kipumbavu watu hawataipokea. Wafanye ngoma kali, watunge mashairi mazuri, sio matusi tu. Tunapitwa muziki na kina Burna Boy. Mimi inaniuma kuona Diamond hata afiki kule, sikufiche brother. Tunapitwa muziki na kina Burna Boy, kina Wizkid, kina Davido. Tunaimba tu mapenzi na matusi. Ushanielewa? Tubadilike hapo. Kwa watonge ngoma ambayo itakuwa kidogo ina kitu ambacho ni cha kipekee. Tuje kukisikia bongo. Tumechoka kusikia sijui mara kabinuka kaibinuka msijui ifinyie kwa ndani ilete huku isogezea. Kuna vitu vingi vya kutunga kwenye hii dunia ambavyo watu wanataka kuvisikiliza. Watunge vitu ambavyo vinaleta maana, vitu ambavyo vinaunganisha Afrika, vitu ambavyo vinamfanya kijana aliyoko mtaani aamini inawezekana.
Sio kuimba imba tu.
Kuimba imba tu matusi. Na nakwambiaje? Nawaachia laana wakitoa ngoma ya matusi. Wakitoa tu ngoma ya matusi, ngoma haitaenda.
Wakiachia,
Nisikilize mimi. Leo tarehe ngapi? Umenioji leo tarehe ya ngapi? Tarehe ya 20 nafikiri, kama sio 21, tarehe 20 obviously. Wakitoa ngoma ambayo ina mapenzi mapenzi na mambo yanifinyie kwa ndani humo ndani, haita hit. Wabongo wamechoka kusikiliza ngoma za aina hiyo.
Sababu unakumbuka ile ngoma ya Nitongoze? Rayvanny aliachia ngoma ya Nitongoze, Harmonize kaachia Single Again.
Iko wapi Nitongoze? Unajua watu wajui tofauti ya hit song na ngoma ambayo imevuma. Kuna tofauti kati ya ngoma kuvuma na kuwa hit song.
Wewe Nitongoze ilivuma ama ilihiti?
Wabongo wachache sana wametoa hit song kwa sababu wanasema ni hit song. Hit song sio nyimbo kuvuma. Hit song maana yake ni nyimbo kukaa, kudumu. Nyimbo yako iwe inadumu. Hiyo kile kipigwa hata leo inaita. Hiyo ndio hit song. Maana yake imehit. Wanaongelea ngoma ambazo zimeenda viral, zime trend. Yaani zimekuwa boom kuvu.
Zikapotea.
Alafu zikapotea. Sasa utaita hiyo hit song? Hit song lazima ina ubunifu ndani. Hit song lazima idumu.
Labda unadhani kwa nini wasanii wanatoa ngoma afu hazidumu? Yaani anaachia ngoma leo inakaa miezi miwili, moja, ngoma inapotea.
Kwa sababu ya upungufu wa mashairi ya mazuri yenye kudumu. Nyimbo yote ambayo ina matusi ndani yake haiwezi kadumu.
Ngoma yenye matusi haidumu.
Haiwezi kadumu. Sasa itadumu vipi? Inakosa baraka. Unaelewa? Huu ni ulimwengu bro, hii ni universe. Universe na kanuni zake. Kuna vitu ukitaka vidumu vinakuwa vina baraka ndani yake, maana yake kuna vitu vimekuwa umeviimba humo ndani ambavyo vinaweza vikasema mtu anaweza akasikiza leo, akasikiza kesho kutwa, inakuwa inamtoa mtu sehemu moja kwenda nyingine. Mapenzi kila siku atamtoa mtu mmoja kwenda sehemu nyingine, na unaimba matusi hadharani. Haiwezi kukupeleka. Sisemi watu wasitoe nyimbo za hivyo, ila watoe wakijua kabisa hicho anachokitoa hakitakuwa hit song. Ushanielewa? Hiyo ndo maana yake.
Lakini unyama wa Rayvanny unauonaje kwenye muziki?
Rayvanny kwa sasa ameshuka.
Wewe Rayvanny kashuka sasa hivi.
Rayvanny kwenye muziki ameshuka. Rayvanny kwenye muziki na iko wazi. Hadi Jay Melody anamsumbua. Marioo anamsumbua kweli?
Rayvanny anasumbuliwa na Marioo? Kama unamshushia
Mtanichefua bwana, mtanichefua. Mbona ipo wazi bwana hiyo?
Rayvanny anasumbuliwa na Marioo?
Marioo. Nimesha kwambia Marioo yuko namba 3. Ndio namba 4 ya Rayvanny. Kwani silajulikana hilo? Juzi kati Baba Levo mwenyewe kaichanganya akasema ngoma sasa hits za Marioo, hajataja za Diamond. Mimi mwenyewe hapa nilipo nataka nijivuruge niseme amekuwa hatari huko Diamond, nataka nigombane na bosi wangu. Nyie vipi bwana? Marioo wa moto.
Marioo.
Wa moto na ule dogo Chino wana man. Chino Kid. Watoto wamekuja na balaa le kundi Bad Nation. Sasa huwezi kumweka Chui tena na dogo yule Marioo, huwezi. Acha kabisa. Marioo wa moto sasa hivi. Kwa sababu kama Rayvanny anakutoka collab na Harmonize, wajipange, sio akawa anatoa ngoma ambayo inaenda kushindana na Marioo sio Diamond tena. Yaani wewe makini, ngoma wanaitwa wao isije kawa ni wameungana Harmonize na Rayvanny alafu kushindana na Marioo. Maana Marioo anaachia ngoma kila baada ya siku mbili. Hapa ashaachia ngoma tena. Kwa hiyo akitoa ngoma unaweza kutanga Marioo ameachia dude lingine afu akawafunika. Mtoto ana balaa na laana yule. Nakwambia mimi Marioo hafai.
Kufanya muziki wa mashindano unasaidia nini? Muziki wa mashindano.
Mashindano yasiyo ya uadui, yawe mashindano kwa ajili ya game kwenda.
Yesu uadui sasa mpaka mkikutana mnachukiana. Huo ni ujinga. Walikuwa nao Alikiba na Diamond. Yaani timu mkikutana mnachukiana kabisa. Walifeli pale. Wewe uone Wizkid na Davido sasa hivi wamerudiana, wako fresh wanaongea. Waishi humo wa Tanzania, wasanii wa Kitanzania wawe na muziki wa mashindano, lakini sio kuchukiana kabisa. Unafanya kwa akili kwamba sisi tunafanya hivi ili kuwe na Simba na Yanga ili mambo yaende. Hivyo inavyotakiwa.
Bwana, pamoja sana bwana Miles.
Pamoja sana.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi. Bwana, angalia sana PTV. Mimi naitwa Miles. Ni msanii ambaye na mimi nakuja kwa kasi sana. Tupende support. Unaweza ukanifollow Instagram yangu kama Ignas_Miles. Hivyo yani.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi jioni ya leo.
Bwana, huyo ni Ignas Miles, au sio? Amezungumza vitu vingi sana, hasa jambo kubwa ambalo linazidi kutake headline kwamba Rayvanny na Harmonize huenda akaachia ngoma ya pamoja kabla mwaka huu haujaisha. Ni jambo ambalo mashabiki na wadau mbalimbali wamempongeza Rayvanny pamoja na Harmonize endapo kama watafanya uamuzi huo ama watachukua uamuzi huo wa kuachia ngoma moja angalau kidogo mashabiki na wadau mbalimbali waenjoy ngoma ya Rayvanny na Harmonize. Unafahamu kabisa ngoma moja ambayo ilienda viral kweli kweli ni ngoma ya Paranawe ambayo Harmonize alikuwepo mle ndani, ndio mwenye ngoma, lakini pia Rayvanny na Diamond Platnumz alikaa mle ndani eh?
Ila mule ndani Harmonize Mule ndani Harmonize alimfunika Rayvanny. Hiyo ipo wazi, hiyo ipo wazi.
Kwenye Paranawe.
Hiyo ipo wazi. Kwa hiyo raundi hii Rayvanny ajipange. Si ndio alimwandikia ngoma sasa nikashangaa alipitwaje mule ndani. Verse za jeshi zilikaa sababu. Sasa kama ndo alimwandikia ngoma afu amefunikwa, basi raundi hii andike mwenyewe, kila mtu andike mwenyewe. Alafu tuone itakuwaje.
Yaani kila mtu ajiandikie verse.
Asiseme ona hii ngoma niliandika mimi, itakuwa udada huo.
Bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?